Harakati za Bongo.
Yes, tuko na meneja Chambuso, meneja wa mwanamuziki mkubwa Bongo Fleva, Aslay. Mambo vipi kaka?
Fresh ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kwanza tuliona picha, tuliona video, clip video ya Aslay kwenye show yake Kenya kule, kadondoka kwenye stage. Watu wakawa wanajiuliza hii ni nini? Kimetokea nini? Hebu kwanza tuambie kilitokea nini na vipi mpaka sasa hivi msanii anaendeleaje? Kuna maumivu yoyote au majeraha yoyote alipata kutokana na kile ambacho tulikiona?
Yep, kuna maumivu alipata, aliumia sehemu ya kifua na mguuni. Ila nadhani makosa yalikuwa ni ya kampuni iliyofunga stage. Sababu tulifanya sound check vizuri na kuna show ziliendelea, zilifanyika sababu msanii wa mwisho kuperform ilikuwa ni Aslay. Kwa hiyo kuna watu waliperform wa kwanza wa pale pale Kenya. Perform ovoingia yeye nyimbo ya kwanza ile ilikuwa pusha nyimbo ya kwanza. Ovoingia yeye kama bahati mbaya. Ni kama dakika moja na sekunde kadhaa tu hivi. Stage ikanani, kuna viroki vilikatika ikavunjika chini.
Au kuna wana walitega nini?
Hatuwezi kujua mkubwa yes. Unajua sehemu za kazi bwana, kuna vitu vingi. Alafu sisi kwetu tulikuwa wageni Kisumu. Maana Mike ilikuwa tulienda Nairobi tukaenda Kisumu. Kwa hiyo ingekuwa Dar es Salaam tunajua sisi wenyewe nani tuna njia zetu Lakini kule ugenini.
Waswahili tunajuana.
Kwa hiyo inabidi tukubali tu matokeo nini, jamaa wakatuomba radhi.
Okay.
Tukafikishana kidogo basi sehemu za sheria, lakini jamaa wakaja kutuombaomba. Basi
Na show ilishia pale kwa sababu unasema ni ngoma ya kwanza ilikuwa. Show ilishia pale au aliendelea kuperform?
aliendelea. Nadhani baada ya pale tulimchukua tukampeleka backstage, akapata huduma ya kwanza na audience wakawa wanalalamika sasa, sababu waliingia watu wengi afu akawa mtu anamnaye. Kwa hiyo ilibidi sasa ajikaze tu kiume, sasa meneja acha nikamalizie kufanya kazi. Kwa hiyo akanyanyuka akaenda kupiga mzigo.
Okay. Sasa hivi anaendeleaje? Yuko poa?
Sasa hivi kidogo anaanza kuwa sawa. Sababu hata tulikuwa tuna show nani Mombasa tukavunja wiki iliyoisha, akashindwa kwenda kuperform kwa sababu alikuwa bado hayuko fresh. Lakini sasa hivi anaendelea fresh. Nadhani yuko mbioni, ndani ya siku tatu hizi atakuwa anaelekea USA, ana show tarehe 23 USA hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Aslay bana, kuna kipindi mtaani alikuwa ni hatari. Yaani kila utakapopita lazima upishane na ngoma yake.
Yeah.
Sasa hivi kama moto kidogo umepungua, watu wanahisi kama Aslay kapoa. Unadhani ni kwa nini imekuwa hivi?
Mkubwa, hii ni biashara. Biashara tunaiangalia, unafanya afu unaangalia wananchi wanataka nini. Unaangalia upepo. Ukisema kila siku tutoe nyimbo mingi, kwa sababu style hiyo, style ni asili ambayo sasa hivi watu kila mtu anaitumia kupeleka nyimbo 5 7 mtaani. Sisi tuliachia nyimbo 9 mtaani na zote zikaenda. Kwa hiyo ni style yetu ambayo watu wameiga, tumeona style nzuri. Kwa hiyo sasa hivi tunakaa tunafikiria nini tufanye, kitu gani tufanye, kwa sababu biashara ya muziki inataka ujanja. Unajua sisi tuliokaa tumelelewa na watu ambao ni wajanja wa muziki wa Tanzania hii, kwa hiyo tunajua na sisi jinsi ya kupita.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba kuna upungufu wote wa ngoma au kuna lile daftari ambalo unasema aliondoka nalo ya Moto Bendi limeisha au vipi?
Mkubwa, simu yangu hii hapa hii. Kuna nyimbo karibuni 20 za Aslay ambazo hazijatoka. Na ukisema ni play, naweza kuplay moja moja nikakuplaya. Ziko karibuni 20 hazijatoka.
Na zote za moto.
Na zote za moto.
Acha.
Kwa hiyo ngoma zipo, sema unajua muziki unataka timing pia. Muziki unataka timing mkubwa. So unapoona tu hivi ukaenda unafeli, unaona sasa. Kwa hiyo unataka timing. Sisi nani wewe unajua, sisi tumekaa na mabosi wakubwa wa muziki huu. Kwa hiyo tunajua timing za kuingia kwenye soko.
Okay.
Yep.
Sawa, na wewe ni mtu ambaye unamsimamia Aslay. Aslay ni mtu mkubwa amekuwa na umeanza naye kitambo. Kuna changamoto gani ya kufanya naye kazi?
Changamoto mimi nadhani kwa Aslay hakuna kwangu mimi, kwa sababu ni mtu kama familia, kama nilivyo mimi na wewe anko. Mtu ambaye nimetoka naye tangu muziki anaanza mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo vitu vya kawaida ambavyo sometimes mimi nikikosea au yeye akikosea tunajuana, hapa manager akakosea, hapa Aslay akakosea, bwana bosi hivi na hivi, bwana Aslay hivi na hivi, hapo hapo tunaendelea. Kwa hiyo hakuna changamoto kubwa sababu tushazoea, tushakuwa kama ndugu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo changamoto kubwa hamna kihivi.
Kwa ni easy tu kuendeshana.
Hiyo ni kawaida, ni sisi imekuwa kama ni sehemu ya maisha yetu. Yep. Hakuna ugumu. Yep.
Wewe ni mtu ambaye ulitokea Mkubwa na Wanawe na ulikuwa unasimamia vijana wote wale wanne kama ya Moto Bendi. Mkurugenzi akiwa Mkubwa Fella, lakini sasa hivi uko na Aslay peke yake. Kuna mawasiliano mazuri na Mkubwa?
Mimi na mkubwa kwanza hatuwezi kuvunja mahusiano yetu sababu ni watu ambaye tulikaa chini tukatengeneza Mkubwa na Wanawe. Mkubwa na Wanawe, mimi na Mkubwa ni waasisi. Angalau mimi nilikubali kuwa meneja na mshikaji wetu mwingine anaitwa Sulesh alikubali yeye kuwa producer, lakini sisi ndo waasisi na Bwana Temba tulikuwa mtu nne tukaanzisha Mkubwa na Wanawe, tumefanya kazi.
Kwa ni mtu ambaye namheshimu kwa sababu kiukweli kabisa ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha michongo, bwana pita pale, ukipita pale na pale utafanya hiki, ukifanya hiki na hiki utafanya hiki. Na ndio maana sijakuwa mgumu kwenye kufanya kazi mimi mwenyewe, kwa sababu tayari nilishachukua mbinu za mchizi na mbinu ya mchizi mwingine na mwingine. Kwa hiyo ukikaa kati maana mimi kiingereza zangu za Chambuso basi vitu vinaenda. Kwa hiyo sijakuwa mgumu kwa sababu nilikubali kufundishwa na Fela. Mimi siwezi kukataa kama sijafundishwa na Fela umeneja. Mimi nilikuwa sio meneja, mimi nilikuwa mwanamuziki tu wa kawaida, lakini mchizi aliamua bwana kuwa meneja utaenda, na kweli nilikuwa meneja na nikaenda na watu wakafika na tukafanya kazi. Kwa hiyo namheshimu. Hata kuna vitu vikitokea sijui tukiongea, lakini mimi siwezi kusema lolote sababu mtu ambaye namheshimu, hata kama kuna makosa nilimkosea au yeye alinikosea, shakubali. Tunaendelea tena kutafuta ugali mwingine.
Okay, kwa mawasiliano mazuri bado yapo.
Kabisa kabisa, tunapigana simu mara nyingi sana na tunakutana muda mwingine. Bwana uko wapi Chambuso? Ah, niko sehemu fulani. Bwana Saidi Mlinge njoo njoo njoo. Nafika tunaongea kwenye kusaidiana, naambia Chambuso fanya hili, au mimi kwenye kutaka msaada naambia bwana boss nataka hili na hili, bwana fresh fanya hiki. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunawasiliana na bado tunaheshimiana.
Kuna mchango wake pia kwa Aslay kufika hapa ambapo sisi tunamuona.
Hapa alipofika mchango wake ni mawazo. Mchango wake ni mawazo. Tangu tulipotoka mkubwa naye tunakomaa sisi wenyewe. Mchango wake labda ni mawazo, bwana mkubwa hivi na hivi, fresh bwana, na wabariki, yani ni hizo, lakini hakuna mchango mwingine ambao anaweza kutoa.
Na ufanisi wa ufanyaji kazi ukoje kule ambako ulikuwa, kwa maana Mkubwa na Wanawe, na sasa hivi kama wewe mwenyewe ambavyo unajiongoza?
Ufanisi huku anko umezidi. Sababu gani? Unajua kule sio kuna bosi. Bwana mkubwa, bwana Chambuso fanya hivi. Sasa huku bosi ndio mimi mwenyewe sasa tena. Kwa inabidi sana, inabidi nikomae, nicheze pati mbili ya ubosi na pati ya umeneja. Na ndio maana hata ninavyotaka kuwatoa Osama na Podo nikasema nitakuwa siwezi kupiga miguu yote miwili. Nikamvutia waya mwanangu wote, njoo. Hiki kitu ninachokitengeneza naona kama kinaanza kuwa kikubwa sasa. Njoo tuje kupambana.
Okay.
Yep.
Kumbe ndo ulivunjisha kwamba bana achana na Kayumba njoo huku.
Hakuna swala hiyo kuchana na Kayumba hakuna, sababu Walter alianza kunilalamikia kama mwezi mmoja before kwamba yeye
Poleni jamani, poleni.
na mwenzake hayuko sawa. Sababu wale walikuwa sijui wakaungana sijui na BenQ nini, wakawa wako pamoja, lakini wakawa hawako sawa. Akaja kuniambia, nikamwambia wewe angalia kama msanii bado anakuheshimu, sababu mimi nafanya kazi mpaka leo na Aslay, hatuna mkataba, lakini watu ambao tunaheshimiana. Unajua kwenye kazi ni kitu cha kwanza ni heshima. Mkataba uje makaratasi tu anko, tena tukaandika mkataba kama sikuheshimu hakuna maana. Kwa hiyo nikamwambia Seba kwamba kama msanii hakuheshimu na hajui kama una umuhimu, basi utakuwa una umuhimu. Muulize msanii, unajua thamani yangu mimi kama meneja yako? Sababu kama hajui thamani yako basi atakuwa anakudharau tu. Kwa hiyo wakakaa wakaongea wakamalizana kwamba kila mtu afanye kazi mwenyewe. Na mimi kila siku Seba anakuja ofisini kwangu, bwana bosi, nakaa tu nyumbani sina nini, nitafutie basi hata sehemu ya kwenda. Nilipotokea wazo sasa nataka nimuongeze mtu kwenye management yangu, akasema basi sina haja, sina budi ya kumchukua bwana Seba.
Okay.
Nikamchukua, navompigia simu ajabisha, bwana bosi, mimi nilichokitaka ndio kilikuwa hiki. Yani vitu vingine nilikuwa nazunguluka tu, lakini nilipopataka ilikuwa hii. Kama basi poa, tupige mzigo kijana wangu.
Okay.
Na tangu tuanze kuna nini sasa ni kama wiki sasa tangu tumeanza kufanya kazi. Lakini na hakika atafanya kwa sababu nilifanya naye kazi Mkubwa na Wanawe. Na kipindi anaanza na Kayumba pia alikuwa ananifuata sana, bwana bosi nifanye nini? Anambia fanya hili na hili na hili na hili, usiogope. Fanya hili na hili na usiogope. Ukiogopa tu kwenye muziki huwezi kufika kokote. Fanya, na wakawa wanafanya na kweli walikuwa wanafika. Kwa hiyo sasa hivi kaja huku pia nimemkabidhi majukumu afanye na vijana, mimi nitakuwepo kuwasaidia, mimi na Aslay tupo nyuma yao, lakini mzigo na hakika utaenda.
Sawa.
Harakati za Bongo.